Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alhadi ila sabilir rashad. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin khairil ibad wa ala alihi wa sahbihi al-afadhil al-amjad. Amma ba'du. Leo twapenda inshallah tuzungumze juu ya ugonjwa wa moyo wa ubakhili. Maana katika jumla ya magonjwa ya moyo ambayo yakithibiti ndani ya nyoyo za Waislamu inakuwa ni uzito kuweza kupatikana ule umoja wa kweli hasa ambao tulioagizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni na dini ya Mungu nyote pia, yani kwa pamoja, wala msifarikiane. Hauwezi kupatikana umoja wa kikwelikweli na umoja wa nyoyo hasa pamoja na maradhi hayo tuliyoyasema kuwa bado yamo ndani ya nyoyo zetu, na maradhi haya ya ubakhili pia ni kizuizi kikubwa cha kuweza kuzuia umoja kwamba usikamilike. Ubakhili, Mtume sallallahu alayhi wasallama atupa habari kwamba Waislamu wote ni ndugu, ni kama mwili mmoja. Mtume atuambia hivyo sallallahu alaihi wasallama kwamba Islamu alivyo kwa Islamu zake, almuslimu lilmuslimi kalbunyani yashuddu ba'dhuhu ba'dha wa kaljasadil wahidi, kwamba Islamu kwa Islamu zake ni kama jengo moja, hufunga baadhi yake kufunga baadhi, wa kaljasadil wahidi, na ni kama mwili mmoja. Idha shtaka minhu udhun, kikishtaki katika mwili huo kiungo kimoja, tadaa lahu sairul jasadi bilhumma wassahar, huitana na kusaidiana mwili wote kwa kupata homa na kuchesha usingizi kuukosa kwa sababu ya kiungo kimoja tu kuuma. Na kiwiliwili kimoja hakiwezi kufanya ubakhili baadhi yake juu ya baadhi. Kama Waislamu wote Mtume akatupigia mfano kwamba ni kama mtu mmoja. Sasa mtu mmoja baadhi ya viungo vyake haviwezi kufanya ubakhili kusaidia baadhi nyingine. Na kwa hivyo muda kwamba tuna ubakhili wa kusaidiana, umoja wa kikweli, umoja wa kikamilifu hauwezi kupatikana. Bakhili hana uwezo kwa ugonjwa huo uliothibiti ndani ya moyo wake, hana uwezo wa kutoa kitu chochote kuweza kumsaidia ndugu yake Muislamu au yoyote wewe alivyo vile, vyovyote atakavyokuwa, ijapokuwa huyo ambaye iko haja ya kumsaidia, ijapokuwa ule shida imemfikilia upeo, imemfikilisha katika hali ngumu kabisa, lakini itakuwa yeye huyu bakhili kumsaidia mwenzake huyo hawezi. Ikawa hivyo, uko wapi basi umoja huo itakapokuwa hali yetu ni hii? Na Mtume sallallahu alaihi wasallama anatuambia wazi wazi kwamba laisal mu'minu billadhi yashba'u, hakuwa mu'mini yule anayeshiba, wajaruhu bijambihi jai'un wa huwa ya'lam, na hali ya kuwa jirani yake ubavuni kwake ana njaa na yeye ajua kama jirani yangu leo nyumba haikufuka moshi, yeye na watoto hawana chakula, yeye akala akashiba bukheri wa afya kwa furaha, hajawa ni muumini wa kweli huyo. Sasa bakhili hali hiyo ndiyo aliyo hiyo namna hiyo, na ikawa ni hivyo. Je, ule umoja tulioagizwa utakuwa umepatikana? Hiyo tumuomba Mungu atusaidie kwa fadhili zetu, atuepushe na magonjwa mabaya ya moyo ambao mojawapo katika jumla hayo ni ubakhili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika kubughudhu ubakhili, katuambia kwamba wala tahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi huwa khairan lahum, usiwadhanie wale watu ambao kwamba wenye kufanya ubakhili kwa alivyowapa Mwenyezi Mungu katika fadhili zake, usiwadhanie kwamba huo ubakhili wao ni kheri ya wao, bal huwa sharrun lahum, bali huwa ubakhili wao ni shari ya wao. Sayutawaquna ma bakhilu bihi yawma alqiyama, Watakuja zongwa zongwa wafungwe navyo ndani ya shingo zao kile walichofanyia ubakhili kwacho siku ya Kiyama. Maana mali yao yale walioyafanyia ubakhili wasiyatoe kusaidia wenzi wao, wasiyatoe katika njia za kheri, siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atawaamrisha malaika wazigauze ziwe kama mbamba za moto, wafungwe nazo ndani ya wazongomeze nazo ndani ya shingo zao, na pangine mangine atayagauza yawe ni nyoka, wazongozongwe ndani ya shingo zao, wawaadhibu nyoka hao muda anaotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndiyo adhabu ya bakhili kwa yale kile ambacho kwamba alichokifanyia ubakhili kwake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama anatuambia kwamba katika kutuhadharisha na ubakhili, anatuambia albakhilu ba'idun min Allah, huyu mtu bakhili yuko mbali na Mwenyezi Mungu, maana Mungu hampendi mtu huyo. Kwa hivyo bakhili yuko mbali na Mwenyezi Mungu. Ba'idun minan nas, vile vile yuko mbali na watu huyu bakhili, maana watu hawatampenda kumkaribia, wamjua mwenzetu ni tajiri mablaghi, ana nafasi, lakini yeye hadondokwi na kitu chochote, hang'okwi na ugoya kwa ubakhili alionao. Hata kumkaribia mtu huyu utakuwa watu aghlabu huwa hawampendi. Kwa hivyo huyu bakhili yuko mbali na Mungu, baidun minan nas, yuko mbali na watu, baidun minal janna, vile vile yuko mbali na pepo huyu bakhili, qaribun minan nar, yuko karibu na moto. Mwenyezi Mungu atulinde kwa fadhila zake. Wasakhiyu qaribun min Allah, na mtu karimu yuko karibu na Mwenyezi Mungu. Qaribun minan nas, yuko karibu na watu kwa ukarimu wake, watapendelea kumkaribia, laalla watapata msaada wowote. Qaribun minal janna, vile vile huyu yuko karibu na pepo, huyu mkarimu huyu. Baidun minan nar, yuko mbali na moto. Kwa hivyo tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azisafishe nyoyo zetu, atuondolee bukhli kwa ambacho kwamba alichoturuzuku tuweze kuwasaidia wenzetu, kwani ni dhahiri hatutakwenda nacho akhera ila kile ambacho kwamba tulichokitanguliza katika njia za kheri. Na ametuambia tena Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kutuhimiza tujitahidi kupigana na nyoyo zetu ziwe na sifa ya ukarimu, katuambia kwamba as-sakhau shajaratun fil janna, ukarimu ni mti umo ndani ya pepo. Aghsanuha mutadalliyatun fi dunya, matawi ya mti huo yananing'inia huku ulimwenguni katika dunia. Anatupigia mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwamba ukarimu ni mti uko peponi, matawi ya mti huo yananing'inia huku duniani. Faman ta'allaqa bighusnin minha, atakayeshikamana na tawi katika matawi ya mti huo, qadahu ila aljanna, litamchunga limpeleke peponi tawi hilo, litamchukua kumtia ndani ya moto, hataingia ndani ya litamchunga kumpeleka ndani ya pepo. Atakayeshikamana na tawi katika matawi ya ukarimu, basi litampeleka katika pepo. Sema as-sakhau shajaratun fil janna, ukarimu ni mti uliomo ndani ya pepo. Aghsanuha mutadalliyatun fi dunya, matawi yake yananing'inia huku ulimwenguni. Fama katawi katika matawi ya mti huo, qadahu ila aljanna, litamchunga kumpeleka katika pepo. Walbukhlu shajaratun fi nnar, na ubakhili ni mti umo ndani ya moto. Aghsanuha mutadalliyatun fi dunya, matawi yake yananing'inia huku ulimwenguni. Faman akhadha ghusnan minha qadahu ila nnar, atakayeshikamana na tawi katika matawi ya ubakhili basi litampeleka katika moto, waliyadhu billahi taala. Tena anasema vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba aljahilu sakhiyu, jahili mtu ambaye hana ilmu, ambaye ni karimu, ahabu ila Allahi taala min alalimi albakhil, huyu anapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala kuliko mwana wa chuoni ambaye aliye ni bakhili. Huyu ambaye si mwana wa chuoni, ni jahili, hajui kitu, lakini ni mkarimu, Mungu anampenda zaidi kuliko mwanawachuoni ambaye aliye ni bakhili. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azisafishe nyoyo zetu, azitakase na tabia zilizo mbaya, atupe ile sifa ya ukarimu, atunusuru na sifa ya ubakhili kwa fadhili zake Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika katika sifa mbaya ambazo zilizo na matatizo zikiingia katika nyoyo zetu Waislamu, itakuwa ni uzito kuweza kuwa ni wamoja kama tulivyotakikana, ni sifa ya ghadhab. Ghadhabu, kuwa mtu mwepesi wa kughadhibika kwa kukosewa kidogo, ni sifa mbaya ambayo yaweza kumdhuru mwanadamu na kumwangamiza, kumpeleka mahali pabaya. Zingatia siku ile Mtume sallallahu alaihi wasallama alipoombwa na mmoja katika masahaba zake, akamwambia ya Rasulallahi ausini, ya Rasulallahi ni upawasia ambao nitatumia na kunisaidia. Mtume akamwambia la taghdab, usighadhibike. Akashangaa yule, kwa basi ndio amemaliza hivyo kuniambia nisighadhibike tu. Akarudia tena kumwambia ya Rasulullahi ausini, ya Rabbi, ya Rasulullahi ni usia, nipa wasia mkubwa ambao utanufaisha. Mtume hakuongeza tena, akamwambia la taghdab, usighadhibike. Basi hilo neno moja tu. Mara ya tatu, ya Rasulullahi ausini, akitaraji maana kwamba atampa wasia mrefu, ya Rasulullahi ni usia. Mtume hakumuongezea zaidi ya kumwambia kwamba la taghdab, usighadhibike, kwa maana ya kwamba huo sio wasia mdogo huo, ukaweza kuizuia nafsi yako na kughadhibika bure bure, basi wewe utakuwa tayari umenusurika na balaa nyingi na utapata kheri nyingi kwa sababu ya kuweza kuuzuia moyo wako, kama ambavyo kwamba alivyomwambia Sayyidina Ibn Abbas radhiallahu anhu, kumwambia kwamba ya Rasulullahi allimni duaan ad'u bihi, ya Rasulullahi nifundisha dua ambayo nitakayoomba, dua hiyo itakayonufaisha ya Rasulullah. Mtume akamwambia Ibn Abbas kwamba salillaha alafia, muombe Mungu afia, hilo moja tu. Ibn Abbas radhiallahu anhu akaona hili basi la kuomba afya tu mbona dogo mno. Akamwambia tena kwamba ya Rasulullah allimni duaan ad'u bihi, ya Rasulullah nifundisha dua ambayo nitaomba ndefu kuliko hiyo. Mtume hakumuongezea ila kumwambia salillaha alafia, muombe Mungu afya. Mara ya tatu alipomwambia tena kwamba allimni duaan ad'u bihi, ya Rasulullah nifundisha dua ambayo nitakayoomba, nitakayomuomba Mwenyezi Mungu, dua yenye manufaa. Mtume akamwambia ya Abbas, ya ibn ammi rasul, ya amma rasulillah, e Abbas, e ammi wa mtume wa Mungu, salillaha alafiyata fi dunya wal akhirah, muombe Mwenyezi Mungu afya katika dunia na akhira. Fa innaka idha u'tita alafiyata u'tita kulla khair, kwani wewe utakapopewa afya kwamba umekishapewa khairi zote. Na hivyo ndivyo alivyomwambia huyu atakayehusia, ni usia ya Rasulullah, ambia la taghdab, usighadhibike, kwamba ukiweza kuzuia moyo wako na ghadhab, basi umesalimika na mengi. Wengine akasema kwamba laisa shadidu bisar'a bali shadidu man yamliku nafsahu inda alghadab, siye mwenye nguvu kuwa kwa sababu ya kuweza kuwaangusha watu, sio mwenye nguvu yule ambaye mwenye mabavu akashikamana na mtu yoyote atamwangusha, bali shadidu man yamliku nafsahu inda alghadab, mtu mwenye nguvu ni anayeweza kuimiliki nafsi yake wakati wa kughadhibika. Huyo ndiye mwenye nguvu kikweli kweli, si huyu ambaye kwamba anayeangusha watu. Iblisi anasema kwamba yeye haogopi ibada za mtu, ajapokuwa yeye kwa kuswali kwake tatina kufunga la tasbihi na nini amefikiria daraja hata ya kupaa mbinguni kwa uwalii, jinsi ambavyo kwamba alivyoabidi sana, au aweza kwenda katika bahar, pia bado hajamuogopa mtu huyu muda kwamba ana tabia ya ghadhabu za haraka haraka, kwa sababu ana hakika siku moja tu aweza akaja akamwangusha na kumharibia amali zake zote zile kwa ajili ya tabia yake hiyo ya ghadhab. Na anasema Iblis kwamba mtu yoyote, muumini yoyote akiwa ana tabia ya ghadhab, basi Sisi tunamchezea mtu huyo kama namna ya watoto wanavyouchezea mpira. Saa yoyote tunaweza tukamvuruga na kumfanya tutakavyo. Kwa hivyo hatumjali wala hatushughulishi jambo lake. Hiyo ni tabia nzito ambayo ikishuka katika moyo wa watu haiwi rahisi kuweza kuwa ni wamoja kama tulivyoagizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hizo sifa za moyo zilizo mbaya mbaya chafu ni nyingi sana, lakini tumejaribu kutaja kiasi kidogo ambacho tumeona hizo ndizo hasa zilizo za kwanza zilizo mbele katika kuweza kuvunja umoja wa Uislamu. Na muradi wetu ni kwamba tulikuwa tufafanua ile aya ya Mwenyezi Mungu tuliyoianza inayosema kwamba wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni na kamba ya Mungu, yani na dini ya Mungu nyote kwa pamoja, wala msifarikiane. Na tukaeleza kwamba umoja wenyewe ni wa nyoyo, wala sio umoja wa viwiliwili. Umoja wa viwiliwili tu, lakini nyoyo zikawa mbalimbali, huo ni umoja wa kinafiki aliyoueleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba tahasabuhum jami'an wa qulubuhum shatta, utawadhania kuwa ni wamoja na kumbe nyoyo zao ziko mbali mbali. Sasa umoja huo sio alioagiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tukataja sifa mbaya za moyo ambazo zinazozuia kuweza kupatikana umoja wa kikweli kweli. Ama nyinginezo ikifikiria mahali pa kuzieleza inshallah, na afya ikiwapo na nafasi tutazungumza. Hivi sasa hivi twaendelea inshallah kutaja baadhi ya sifa mbaya mbaya nyinginezo ambazo sizo zilizomo ndani ya moyo, lakini nazo pia ni vikwazo vikubwa kabisa vya kuvunja umoja wa Uislamu. Kama ambavyo ni wajibu kuwahifadhi moyo na maradhi yale yenye kukata umoja wa Uislamu, vile vile ni wajibu juu letu kuhifadhi ndimi zetu na magonjwa ambayo yenye kufarikisha kati ya wapenzi, magonjwa ambayo umoja wa kweli na mapenzi ya Uislamu hayawezi yakathibiti kwa watu ambao kwamba zimeshuka ile maradhi hayo katika ndimi zao. Ni wajibu kuzihifadhi ndimi na maradhi mabaya ambayo yakishuka katika ndimi za watu fulani, basi umoja kupatikana kikweli hauwezekani. Juu yako Muislamu uhifadhi ulimi wako. Ulimi ni kiungo kizito sana, kiungo kigumu, kiungo ambacho kwamba maradhi yake na madhara yake kwako wewe mwanadamu na kwa wenzako ni makubwa sana. Uzingatie, uchunge kwa juhudi zako zote, pia na kuomba msaada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Likutosheleze neno la Mtume wa Mungu sallallahu alayhi wasallama aliposema kwamba wahal yakubbu nnasa fi nnari ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim, hivi liko ambalo linalowafidikiza watu ndani ya moto wa Jahannam juu ya pua zao isipokuwa mavuno ya ndimi zao. Maana mavuno ya ndimi za watu mengi yao ndiyo yanawasababisha watu wengi kuingia ndani ya moto. Kwa hivyo atuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hal yakubbu nnasa fi nnari ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim, hivi liko linalolikawafidikiza watu ndani ya moto wa Jahannam juu ya pua zao isipokuwa yale mavuno ya ndimi zao. Hilo lizingatie neno la Mtume sallallahu alaihi wasallama, utahadhari, ujitahidi kufunga ulimi wako ukitaka kusema, kabla hujasema ufikiri nitaka kusema nini. Atuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam tena katika kutuhadharisha na shari ya ulimi, sema man yatakaffalu li ma baina lahayaihi wa rijlaihi atakaffalu lahu biljanna, yoyote ambaye atakayeweza kunidhaminia mimi kilicho kati ya chaya zake mbili, yani ulimi, akaweza kunichukulia dhamana ya kukihifadhi na kukilinda kilicho kati ya chaya zake mbili, warijilaihi, na kilicho kati ya miguu yake miwili, yani kati ya mapaja yake mawili, ile siri yake akaweza kuizuia asiitumie kwa njia zilizo haramu, atakaffalu lahu biljanna, na mimi nitamdhaminia kupata pepo. Atakayechukua dhamana kwamba ataulinda ulimi wake, kilicho kati ya chaya zake mbili, maana ulimi wake kwamba hatasema maneno mabaya yasiyomridhisha Mwenyezi Mungu, hata wadhuru wenzake, na akaweza kudhamini kilicho kati ya mapaja yake mawili, basi nami nitamdhaminia pepo. Atuambia hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mahali pangine asema kwamba man wuqiya sharra qabqabihi wa dhabdhabihi wa laqlaqihi faqad wuqiya sharra kulla, ambaye kwamba aliyehifadhiwa sharra qabqabihi, yani aliyehifadhiwa na shari ya tumbo lake, ikawa tumbo lake anajitahidi kulilisha chakula cha halali, wa dhabdhabi, na shari ya siri yake ikawa haitumii kwa mambo yaliyoharimishwa, wa laqlaqi, na akawa imehifadhiwa na shari ya ulimi wake, basi huyo faqad wuqiya sharra kulla, amekusha hifadhiwa na shari zote, amekuwa katika amani mtu huyo. Bwana mmoja aitwa Yunus ibn Ubaidillah tabi'i, huyo katika walioona masahaba, asema kueleza uzito, katika kueleza uzito wa ulimi, asema mimi nashangaa, naiona nafsi yangu yaweza kuchukua uzito wa kufunga katika siku za joto jingi, lakini kwa nini inashindwa kuacha kusema neno moja tu ambalo lisilokuwa na manufaa? Maana asema nashangaa kuwa mimi naweza kustahimili na saumu mchana kutwa, lakini siwezi kustahimili kuacha neno moja tu ambalo silonihusu. Kwa hivyo hiyo ni hali ambayo iliyo ngumu. Mwanadamu aghlabu kuzuia ulimi ni kazi kubwa sana, lakini tunahimizwa tujaribu kuzizuia, tuseme ila mambo yaliyo na manufaa kwetu sisi, kwani madhara yake ni makubwa sana sana. Hali ya mtu huyu yafanana na hikaya moja, maneno haya aliyosema Yunus ibn Ubaidillah yafanana na bwana mmoja ambaye yeye alikuwa akipenda kusema sana. Sasa ilitokea siku moja kuwa wamo ndani ya safari, wameingia yeye katika basi moja na jamaa wengine. Kwa kumuona apenda kusema sana ndani ya safari ile, atatukera huyu, wakampa pesa haswa kumwambia kwamba tafadhal, chukua pesa hizi mpaka mwisho wa safari yetu, tunalokuomba wewe usiseme chochote, unyamaze tu, kwa sababu ukisema utatukera hapa, hutatupa raha. Akakubali kuchukua pesa zile, lakini mara baada ya maili 5 tu safari yao akashindwa, akazirudisha tena na kugomba kama mwataka kundhulumu nafsi yangu. Hili ni umbile la mwanadamu, kuzuiwa kusema inakuwa ni kazi kubwa sana, lakini tuelewe kama ulimi una madhara makubwa sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatupa habari ya shari ya ulimi, anatuambia kwamba kukesha kukacha asubuhi kukapambauka, basi viungo vyote vya mwanadamu vinakwenda kumfuata ulimi na kumwambia kwamba nanshuduka Allaha an tastaqima, tunakuomba wewe ulimi kwa Mwenyezi Mungu unyooke mchana huu wa leo. Fa innaka in istaqamta istaqamna wa in awajajta awajajna, kwani wewe ukienda sawa sawa na sisi sote tutakwenda sawa, na ukienda kombo basi na sisi sote tutakwenda kombo. Kwa hivyo tunakuomba wewe ulimi uende sawa. Ni kwamba madhara ya ulimi ni makubwa sana, na ingawa huko nyuma kuna hadithi isemayo tulioeleza mashuhuri kwamba ndani ya mwili mna pande la nyama likawa zuri, mwili wote wawa mzuri, na likaharibika waharibika mwili wote. Hii hadithi hii haipingani na hii, kwa sababu ulimi ndio mkalimani wa moyo. Kwa hivyo madhara ya ulimi na ya moyo yakaribiana. Moyo waleta fikra, unautuma ulimi kusema hayo maneno yaliyo mabaya. Kwa hivyo tumuombe Mungu azilinde ndimi zetu insha Allahu taala, zisiseme maneno ambayo yasiyomridhisha Mola wetu, ziseme maneno ambayo kwamba yaliyo na manufaa kwetu sisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba tuba liman amsaka alfadla min lisani, khairi nyingi ni za ambaye aliyezuia yasiyokuwa na haja kutokana na ulimi wake, maneno ambayo yasiyokuwa na manufaa yote akajizuia akawa hayasemi. Wa anfaqa alfadla min mali, na akatoa kilichozidi katika mali yake ambacho kimezidi juu ya haja yake akakitoa sadaka. Maneno yasiyokuwa na lazima akajizuilia akawa hayasemi, huyo amepata kheri nyingi, Mtume anatuambia sallallahu alaihi wasallam. Lakini shekhe yasema, hebu tizama mambo tulivyoyageuza leo. Sisi leo mali ambayo kwamba iliyozidi haja tunazuia, hatuitoi.
Maneno yasiyokuwa na maana ndiyo mazungumzo yetu. Lakini tukumbuke wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema Al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala kwamba man kathura kalamu kathura kadhibu, mwenye maneno mengi uongo wake hapa na budi utakuwa ni mwingi. Haiwezi kuwa maneno chungu nzima hayo yawe kweli tupu, aghlabu na uongo wake utakuwa ni mwingi. Waman kathura malu kathura dhunubu, ambaye mwenye mali mengi aghlabu na dhambi zake huwa nyingi. Waman saa khuluquhu adhaba nafsa, na ambaye tabia zake ni mbovu basi huiadhibu nafsi yake. Yuko mtu mmoja ambaye alikuwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa apenda kusema sana pale muda mdogo tena mahali pakuwa yuko katika hadhara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, atarajiwe kumsikiza Mtume na ili apate faida, ikawa yeye ni msemaji mkubwa, mara kaacha hili ashika hili, akaacha hili ashika hili. Mtume akamuuliza sallallahu alaihi wasallam kwamba kam duna lisanika min hijabin, e bwana we, mbele ya ulimi wako kuna vizuizi vingapi vya kuuzuia ulimi kuwa usiseme? Akamwambia shafataya wa asnani, mbele ya ulimi wangu nina midomo miwili na nina meno. Akamwambia basi afama kana laka fi dhalika ma yaruddu kalamaka, hivyo vyote hivyo havitoshi kuweza kuzuia maneno yako kuyapunguza. Maana huo ulimi Mungu kakusaidia, kakupa mchaya mbili, kakupa na meno. Kama kwa nini uachilie tu useme lilioko na silokuwako, lifaalo na silofaa? Kwa nini huufungii ndani ya sanduku hilo la chaya mbili na meno hayo ambao kwamba yaliyo mbele ya meno yako? Na kumwambia kwamba hakuna maana mno kusema kwingi, aghlabu utapata kukungwana, kupata madhara, kama ambavyo insha Allahu taala baada ya hapa katika darasa itakayofuatia tutaeleza afa namna mbaya za maneno ambayo zisizofaa kwa Muislamu kuyasema na madhara yake. Mpaka hapa tutakomelea hapa katika kueleza kwa jumla tu katika ubaya wa maneno. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala twamuomba kwa fadhili zake atusaidie, atujalie kuwa ni wenye kusikia na yaliyo mema na kuyafuata na kuyazingatia, atuwafikishe, atuondolee kila tabia iliyo mbaya ambayo itasababisha na kutia uzito katika kuhakikisha umoja tulioagizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.